Simba wanatoa sare ya goli 2-2 kwa siku ya jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia ilikuwa ni comeback, wali comeback kutoka nyuma Esperance de Tunis, lakini pia penalti ambayo walipata de Tunis pia tuliona wakakosa, ambapo pengine wangepata Simba angepoteza katika mchezo wa siku ya jana.
Yes.
Lakini George Magunga, Simba anapata nafasi ya kuongoza magoli 2-0 first half, ambapo pengine hii ilikuwa inatoa morali zaidi, pengine mchezo wanaweza wakashinda na kufufua matumaini, pengine wanaweza wakainusa hatua ya robo finali.
Yeah.
Lakini kipindi cha pili wanakuja wanaruhusu mabao mawili. Kosa la Alassane Kante jana lina mgharimu na linagharimu timu, kwa maana kwamba wanapata bao timu ya Esperance, lakini baadaye linafungwa goli zuri sana, nafikiri tuliliona Shida ilikuwa wapi Simba wanaruhusu magoli mawili kipindi cha kwanza, ya kipindi cha pili, yani kutoka mbele 2-0 mpaka 2-2?
Kabisa.
Tatizo lilikuwa wapi hasa?
Yeah, asante Kiza. Kipindi cha kwanza Simba alifanikiwa kweli kutengeneza nafasi mbili kubwa na akazitumia. Lakini kipindi cha pili hali ilikuwa ni tofauti kidogo, ambapo Simba aliruhusu magoli mawili na alikuwa na uwezo wa kuruhusu hata magoli matatu ndani ya kipindi cha pili. Wakati Simba wanaongoza kwa magoli mawili, mimi hatari nilianza kuiona kuanzia kipindi cha kwanza. Binafsi mimi sikushangazwa na kile ambacho kilitokea kipindi cha pili, kwa sababu ukiwa unaongoza, kwa maana kwenye mchezo tayari una magoli mawili, lazima ujue namna kuutawala huo mchezo kwenye kila aspect ya mchezo, kwa sababu kuna wakati matokeo yanaweza kukusaulisha ukakosa mpaka tahadhari kwenye mchezo, na kitu ambacho kikatokea ni kile ambacho kilitokea upande wa kipindi cha pili. Mwalimu ambacho alikuwa anakihitaji kuanzia kipindi cha kwanza ni kwamba yes, tuna uhitaji wa matokeo, lakini tuheshimu kile ambacho tumekiandaa kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi. Ukiangalia Simba kipindi cha kwanza, sehemu ambayo walifanikiwa ni kuwafanya Esperance kukaa kwenye eneo lao kwa muda mrefu zaidi, takriban ndani ya dakika 40 mpaka 45. Na nilikuwa naona kwamba okay, wanakuwa na watu watatu kipindi ambacho tayari wameshaanzisha mpira, nyuma anabaki watu watatu. Fullback wote wawili walikuwa wanaruhusiwa kusogea juu, kwa maana ya Kapombe pamoja na Kibabage, wote wanakuwa juu. Na kwa sababu mwalimu alishajua Esperance bila mpira muundo wao ni 4-4-2, wanakuwa 4-4-2. Kwa hiyo ili tupate urahisi wa kutengeneza nafasi na kufunga, ni lazima kwanza tudhibiti mchezo, lakini jambo la pili tutengeneze faida ya idadi kwenye mstari wa ulinzi wa Esperance. Kama wenyewe wanazuia na watu wanne Kiza, sisi tutashambulia na idadi ya watu wangapi? Watano. Kwa hiyo ukichukua ile fullback wote wawili ukiwasogeza juu, Kibu, Guei pamoja na Anicet Oura, au tayari ni watu watano kwenye mstari wa mwisho. Kwa maana kwamba hawa ma fullback pamoja na mawinga wao walikuwa na uwezo wa kubadilishana hata nafasi. Kama fullback wanakuwa pembezoni zaidi, basi wale mawinga wanakuwa katikati ya beki wakati na fullback, kwa maana kwenye zile nusu nafasi kwenye mstari wa ulinzi wa Esperance. Lakini kwenye eneo la kiungo kulikuwa kuna watu wawili, kulikuwa kuna Chama lakini pia alikuwepo na Kagoma. Kwenye mstari wa nyuma Kante alikuwa anajumuika na wale masenta back wawili, lakini Kagoma na Kante kuna muda walikuwa wanabadilishana nafasi, mmoja akijoin kuongeza mashambulizi, mmoja anabaki kutengeneza mstari wa watu watatu. Lakini kipi ambacho walikuwa wanakikosea kuanzia kipindi cha kwanza? Tunasema ni kutengeneza umbali sahihi kati ya mchezaji mmoja na mchezaji mwingine. Inawezekana mimi na wewe hapa Kiza umbali wetu labda ni mita 5 mpaka 6. Lakini je, lazima tujue huu umbali ni sahihi kutokana na situation ya mchezo? Unanielewa? Hatutakiwi kuwa karibu sana wala hatutakiwi kuwa mbali sana. Lakini ambacho kingine nilikuwa nakiona, wakati Kagoma anasogea naye juu kuongeza idadi ya watu ambao wanashambulia ama kusupport mchezo au Kante, nyuma walikuwa wanabakia ma center back wawili na kiungo mmoja. Kwa timu kama Esperance ambao unajua dhamira yao ni kushambulia kwenye mipira kwenye mashambulizi ya kushtukiza ama kujibu, huwezi kubakiwa na muundo wa kiulinzi kama ule wa watu watatu peke yake, kwa sababu ukimwangalia Rushine ni beki mzuri sana, lakini siamini kama Rushine ana uwezo wa kukaba eneo kubwa sana la uwanja. Ukimwangalia Nangu ni beki mzuri sana, lakini Nangu siamini binafsi kama anaweza kukaba eneo kubwa sana la uwanja. Mabeki wametofautiana character kwa maana ya sifa. Lakini kilichokuwa kinatokea kipindi cha pili ni kwamba kipindi cha pili Esperance walikuwa imara zaidi kwenye mipira ya pili. Angalia hata kwenye takwimu, Esperance aliongoza kushinda mipambano. Unashinda mpambano, je, unanufaika vipi baada ya kushinda mpambano? Ndipo ambapo alikuja na mpango mzuri wa kushambulia kwenye mpira wa pili. Kipindi cha kwanza Esperance alikuwa na viungo washambuliaji wa pembeni ambao wanakimbia zaidi. Yaani muda mwingi hawataki mpira mguuni, walikuwa na uwezo wa kushambulia zile nafasi zilizokuwa wazi. Kipindi cha pili walifanya mabadiliko, upande mmoja wa kushoto Wakawa na winga ambaye yeye muda wote anashambulia nafasi bila ya kuwa na mpira mguuni. Upande wa kulia walikuwa na bwana mdogo ambaye anahitaji mpira mguuni. Kwa nini anahitaji mpira mguuni? Moja kwanza ni kushawishi, kwa sababu unajua Simba inazoea na watu wachache nyuma. Kwa hiyo akiwa ina mpira hakuna namna Nangu au baada ya Tule kuingia, manake Rushine ataenda kumpini yule bwana mdogo ule upande wa kulia. Kwa yule bwana mdogo tayari ametengeneza gap lingine tena kati ya wale ma center back. Ndipo ambapo alikuwa anahitaji watu ambao wanaweza kuanza kushambulia ile nafasi katikati ya beki na beki, kwa maana mabeki wa kati. So wamefanya goli la kwanza ambalo waliruhusu Simba, walikuwa kwenye nafasi ya wenyewe kumiliki mpira.
Yeah.
Na hapo ndipo ambapo walimu wanasisitiza zaidi. Kipindi ambacho anakuwa na mpira ama umiliki wa mchezo ndio kipindi ambacho anakuwa kwenye hatari kubwa zaidi ya kufungwa, kwa sababu tayari mna magoli mawili. Simba tena ile pressure kutaka kwenda kushambulia zaidi ni kama ikapungua. Kwa hiyo ikipungua ni kwamba fine, sio kosa, tucheze mpira, kwa maana tu circulate tu mpira kwa ajili ya kuangalia namna gani tunawashambulia tena watu. Lakini kama relax zaidi kupiga ile back pass, kwangu mimi kwanza kulikuwa kuna option zaidi ya ile ambayo Kante alifanya.
Na ukiwa unazungumzia hapo kwenye ile eneo, umezungumzia muundo wa kiulinzi ambao ulionekana ni changamoto kwa upande wa Simba.
Yeah.
Manake pengine baada ya kuongoza kwa goli mbili, mwalimu wa Simba alipaswa kubadilisha muundo wa kiulinzi, yani namna ambao walikuwa wanatakiwa kuwazuia zaidi Esperance, ndio unachokimaanisha, sio?
Nachokimaanisha ni kwamba inawezekana muundo haukupaswa kubadilika, lakini tahadhari na utendaji kazi bora ndani ya muundo ulipaswa kuongezeka.
Ongezeka.
Kwa sababu kama mnakuwa na watu watatu, viungo wawili, watu watano juu, kipindi ambacho kiungo mmoja anasogea juu, chini anabaki watu watatu, lazima muangalie. Tunasema principle ama msingi wa kuzuia ni timu kuwa na mshikamano, kuwa karibu karibu zaidi. Tunapokuwa jukumu la wachezaji, huo ni msingi, yani hapo uhitaji tena mbinu.
Na hili ni jukumu la wachezaji.
Ni kitu ambacho ni basic tu, wachezaji wanapaswa kujua.
Ndio.
Kwa sababu Juma, wewe ukiwa unacheza mpira unacheza kama mshambuliaji. Wewe una enjoy zaidi ukiwa na mabeki wametawanyika, kwa sababu unapata nafasi ya kutosha.
Ndio. Space zipo ya kukimbia na kufanya vitu vingine.
Lakini yes, wachezaji wakishikamana unapata wakati mgumu, kwa sababu unajua ukimpita Magunga kuna Hansi upo nyuma, kuna Richikiza uko nyuma yake. Kwa tayari hapo kuna mtu atakupressurize, kuna mtu atatengeneza balance na kuna mtu atacover. Unanielewa? Kwa tayari hiyo kwa wewe mshambuliaji inakuwa ni ngumu.
Lakini hiyo tutawapa sasa umiliki zaidi, kwa sababu tukiminya manake tunatengeneza eneo dogo la kucheza kwa upande wetu, manake kwa sababu tunakaribiana tayari kuna muundo ambao tunaweza kuwa tunauvunja mdogo mdogo, wao wanapata space kubwa zaidi sasa ya kumiliki mpira, kupossess, sio?
Yeah. Yeah, nachozungumzia hapa Juma, kuna miundo ya kiulinzi ya aina mbili.
Ndio.
Muundo wa kwanza wa ulinzi ni ule ambao sisi tuna mpira, kitaalamu tunasema ni rest defense, yani ulinzi shirikishi ambao utakuwa unaisaidia timu kipindi ambacho inakuwa inashambulia ama ina umiliki wa mchezo. Ndio hapo mwalimu atasema bwana, tunaweza tukashambulia na watu watano tukabaki na watu watano nyuma. Lakini kuna muundo mwingine wa kiulinzi ni kwamba sisi hatuna mpira kabisa. Yani mpira wanao wapinzani, sisi ndio tuanze kuzuia.
Ndio.
Huo muundo wa Simba ulikuwa ni 4-4-2 na wenyewe, kwamba wanne wanne wawili, hapo hawana mpira.
Wawili.
Muundo wa Simba ambao ulikuwa na changamoto kubwa zaidi ni pale ambapo alikuwa na mpira.
Na mpira.
Na mfano hata umezungumza point ya msingi kwamba kama watu wakiwa karibu karibu sana, kuna maeneo mengi ya wazi, I mean kuna space kubwa itapatikana ama nafasi kubwa itapatikana. Tukiwa tunashambuliwa kama timu, ni lazima tuwalazimishe wapinzani kwenda pembeni, tusiwaruhusu kupita katikati ya kiwanja. Nitakukumbusha kitu kimoja. Kuna goli Simba alifungwa kwenye dabi na Clement Mzize. Sijui kama unalikumbuka.
Nakumbuka ile ya tano.
Unanielewa? Mzize alifanikiwa kuwagawa mabeki wakati wawili. Lile tayari ni kosa. Unanielewa? Yaani bora mshambuliaji apite pembezoni mwa kuta ya ulinzi, lakini asipite katikati mwa kuta za kiulinzi. Kwa hiyo hata jana mfano wakati Simba anaruhusu goli la pili, Simba alikuwa katika nafasi nzuri yenyewe kushambulia, na kama unakumbuka ile goli Simba ameshambuliwa kwenye transition, mabadiliko. Kwamba baada ya mpira kupotea kulikuwa kuna umbali mrefu sana wa kufanya recovery, na wale jamaa ukilinganisha sisi na wao wenyewe kwenye eneo la physicality, utimamu wa kimwili ni bora kuliko Simba.
Okay. Na hapo ndipo ambapo inaibuka mijadala kuhusiana na Yusuf Kagoma Ashraf Junior. Okay, umeelewa?
Okay, nakusikia.
Na hapo ndipo inaibuka mijadala kuhusiana na Yusuf Kagoma kwa sababu baada ya kutoka inatajwa kwamba ni kama timu ilikosa balance kwenye eneo la kiungo. Baadaye pia anatoka pia Alassane Kante. Kwa hiyo ni kama timu ilikuwa iko offensive minded zaidi kuliko kufikiria namna gani ya kuzuia. Sijui kama unakubaliana na hiyo na hiyo tunasema hiyo mijadala ambayo inaendelea kuhusiana na hilo, kwa sababu pia Simba wanaruhusu goli tayari akiwa ameshafanyika mabadiliko.
Ambayo ni mabadiliko ya lazima yale. Kwa mfano kama Kagoma kutoka ilikuwa ni amepata injury, lakini pia hata Nangu pia kutoka alikuwa amepata injury. Kwangu mimi mwalimu approach yake ya mwanzoni kabisa ilikuwa iko sahihi na ndio maana aliweke out kwa sababu Kagoma alikuwa anafanya kazi nzuri sana. Sijawahi kuwa na mashaka na Kagoma kwenye kuzuia tu, kwa maana kwamba yeye akae pale awalinde wale mabeki wake waliopo nyuma yake. Lakini changamoto mimi ni namna ambavyo baada ya kupata mpira kwenda mbele. Kwa hiyo unapokuwa umetengeneza muundo wa kiulinzi nzeno na kiungo ambaye anaweza kuiprotect back four bila yeye kufanya movement, inasaidia pia hata nyinyi mnavyoenda kufanya mashambulizi huku kutengeneza mazingira kuwa salama. Na ndio maana uliona hata kwenye kipindi cha kwanza mazingira yalikuwa yako salama, lakini baada ya Kagoma kutoka nafikiri kuna pengo pia ilikuwa linaonekana kwa sababu hakukuwepo na mtu ambaye anaweza kustiki pale. Watu wote ambao walikuwepo kwenye eneo la kiungo pia ni watu ambao pia walikuwa wanafanya hizo movement pale katikati, hakuna ambaye alikuwa anastiki, wakatengeneza urahisi. Lakini kitu kikubwa ni namna ambavyo wao wenyewe concentration ililose kipindi cha pili, na turning point pia ya Esperance de Tunis ni baada ya kupata lile goli moja. Kaona kwa dakika 60 hizi tushapata goli moja, kuna dakika 30 za kucheza, possibility ya kupata goli lingine pia lipo. Na ukiangalia ndo moment ambayo psychologically wachezaji wa Simba walikuwa kama wamepanic hivi kwamba kama watu wamepata goli moja means kwamba tu wakipushi zaidi wanaweza kupata goli la pili, lakini pia na wao wanataka kulazimisha kutafuta goli la tatu ili kutanua wigo wa uongozi. Kwa hiyo nyinyi mnashambulia na wenyewe wa Esperance pia wanaona ipo possibility ya kupush, kwa hiyo wakapush and then yale makosa na ku lose concentration wakapelekea kupoteza, kuruhusu goli la pili, na pengine lingekuwa hata goli la tatu pia, kwa sababu wachezaji wa Simba ile nidhamu ya kiulinzi ilikuwa imekatika kabisa. Muda wote walikuwa wako mbele na Esperance walikuwa wavumilivu kwamba tukipata mpira tutashambulia kwa counter attack, kwa sababu tunajua kule hamna watu. Na mara nyingi Simba kama umewahi kuwafuatilia hivi karibuni, mara nyingi wananasa sana kwenye mtego wa namna hiyo. Yaani kwamba timu inakuwa imepanda huku pembeni wanaacha magepo, watu wanadondosha mipira kwenye zile space, and then wale mawinga wa opponent wanakuwa wanashambulia. Kwa hiyo kitu ambacho kimepelekea kipindi cha pili Simba kwa upande wangu mimi kuruhusu yale magoli mawili ni baada ya kuconcede goli la kwanza, wakalose concentration na muundo wa kiulinzi katikati, ile balance ilikosekana.
Lakini umesema hukuwa na shida na namna ambayo mwalimu alianza, ndio maana iliweka out.
Yes, alianza mechi ya.
Kwa hiyo tatizo lilikuwa ni baada ya kina Kagoma kutoka kwenye timu.
Yes, kwa sababu zilikuwa sababu ambazo mwalimu amezifanya kwa kupenda. Ni baada ya kupata injury.
Na ndipo tatizo lilipoanzia.
Yes, kwangu mimi ndo tatizo lilipoanzia pale.
Mimi binafsi labda ni
No, subiri. Manake wangeendelea kuwepo, Simba alikuwa anaweza kaondoka na alama tatu.
Mimi naamini hivyo.
Unaamini hivyo?
Yes.
Evans utakuja Magunga.
nitakuja kupingana na hoja yake, lakini
Evans unataka kupingana na hoja yake, lakini ngoja tutakuja, utapingana naye tu wala hamna neno. Uchambuzi umesha nani, ili twende kwa watu wengine. Kuna neno la class kwamba Esperance ni zaidi ya Simba.
Yeah.
Yani kwenye maeneo mengi, na hata Simba kuongoza kwa goli mbili haikuwa shida, bado ilikuwa ipo tu kwamba hawawezi wale, aidha itoke sare ama wafungwe. Hii kauli nakubaliana nayo kwamba kwa namna ambavyo umewatazama Esperance kwenye mechi zote mbili, Simba walikuwa hawezi kushinda kwa namna yoyote mbele ya Esperance.
Ukisema kwamba hawezi kushinda inaweza ikawa ni kauli za kusadikika tu, kwa sababu ni football inachezwa. Mtu anaweza kushinda mahali popote.
Ndio.
Sidhani kama kuna mtu alikuwa anategemea performance bora ya kipindi cha kwanza kutoka kwa Simba. Ni watu wachache sana. Performance ilionekana first half. Kila mtu alikiri kwamba Simba kuna namna inaonyesha inautaka mchezo kwa kila hali, lakini kinachokuja kutokea ndio hiyo tunazungumza hiyo class. Ni watu ambao tayari wameishi kwenye haya mazingira, wamewahi kutanguliwa kwenye goals first half, na mwisho wa siku second half wanajua wanakuja kufanya kitu gani kuhakikisha wanarudisha kile ambacho wanahitaji kukipata. Yaani wao wanachokiwinda ni kutafuta alama ugenini, na alama mara nyingi wanaoitafuta ni sare au ushinde mchezo kabisa kuliko kuupoteza. Kwa hiyo naamini ni uvumilivu waliokuwa nao na kutumia makosa ya mpinzani aliyekuwa anacheza naye. Amezungumza Ashraf kukosekana kwa Kagoma wakina Nangu, kuna namna kama discipline ilipungua kwa sababu ni watu ambao wanafanya kazi kubwa sana first half kuhakikisha mipira haifiki sana golini kwa Simba, lakini baada ya kuondoka kukakosekana hiyo nidhamu. Kwa hiyo mimi naamini kwa Esperance ni huo ukubwa wa klabu yao, watu wanajua ni nini wanatakiwa kukifanya. Ukiangalia mwalimu baada ya kufunga goli mbili, kuna namna kama naye alipoteana first half, akawa amekaa tu hata kuelekeza tena watu, akawa amepoa. Acha tumalize kwanza first half, tukirudi tutajua nini tunaenda kufanya. Kwenye tunasema ile team talk, watu wameenda kule kubadilisha mindset kwamba yes, tumetanguliwa lakini mchezo hujaisha, tunaweza kufanya, kwa sababu pia naamini walikuwa wanaona makosa ambayo Simba walikuwa wanayafanya, ni wao namna ya kuyatumia kwenda kuwapa faida.
Wewe ni coach wa Simba, wanafanya mabadiliko ambayo ni ya kiulazima kwa sababu wachezaji wangu wanaumia na ni wachezaji ambao ni kutarajia kuwatoke kwenye mchezo.
Nini unakifanya? Nini kifanyike na unacheza na timu kubwa? Ni kubadilisha muundo ambao wachambuzi wengine walikuwa wanazungumzia muundo wa kucheza kwa sababu unacheza na Esperance, ama ni kuendelea kuingiza watu wengine ili at least hiyo timu yako iweze kubalance kama alikuwa anafanya coach?
Unaweza usibadilishe muundo, lakini kitu ambacho kinatokea hayo, unajua hakuna kitu kinavunja watu moyo kama mtu asababishe goli. Yaani timu kufungwa ni mchezaji wenu binafsi ndio anasababisha hayo matokeo. Yaani mimi nipige pasi iende izalishe goli, sisi ndo tunafungwa. Wachezaji wengi wanapoteza hiyo nguvu ya kuendelea kupambana. Wachezaji wachache sana ambao watakuwa na hiyo mindset, na ndio maana ukiangalia kwenye matukio mengi ya namna hiyo, utakuta wachezaji wanahimizana kwamba sawa, mchezo bado hujaisha, tunaweza kufight. Na ndio maana ukiangalia Simba kuna namna walikuwa wanataka kupush kutafuta goli la tatu, lakini ni nyakati ambazo wao wenyewe wakati wanatafuta goli la tatu wanasahau kwamba hata watu wanatafuta goli la pili kuja ku level scoreboard. Kwa hiyo pia nidhamu ya kiulinzi ilikuwa inatakiwa kuongezeka. Hapa sio swala la mwalimu tena, ni wachezaji kutambua mazingira tu ya mchezo yanahitaji nini kwa sasa. Tayari sisi tuna huo uongozi, wao wako nyuma, sisi tuko mbele. Tunafanyaje kupunguza hii risk ya sisi kuja kuruhusu goli la pili? Kwa hiyo mimi naamini ilikuwa ni issue pia ya wachezaji wenyewe kutambua ni nini wanatakiwa kukifanya. Tayari tuna goli mbili, kwa nini tunataka kulazimisha mazingira ambayo yameshaanza kuwa magumu?
Okay, Hans, unaweza sasa ukatupitisha jinsi ambavyo ilikuwa kwenye mchezo wa siku ya jana. Ubao uko hapa vizuri kabisa. Tuangalie Simba walipataje magoli. Tumezungumzia situation mbalimbali ambazo zimepelekea labda Simba kuruhusu magoli mawili kipindi cha pili, lakini hatujasifia namna gani ambavyo Simba waliweza kupata magoli mawili kipindi cha kwanza, na hapa ndipo ambapo ubao wako unaenda kuhusika zaidi. Tuangalie setup ya mabao yote mawili ilikuwa vipi kuelekea katika mchezo siku ya jana.
Yeah, nadhani ni kipindi bora sana ambacho Simba wamekuwa nacho kipindi cha kwanza.
Yes.
Cheza mpira mzuri sana, of course. Approach ya mwalimu ilikuwa superb. Yani alikaa chini akaangalia game ya kwanza ambayo walifungwa Tunisia, akaangalia madhaifu ya De Tunis and then akaja kuboresha kwenye kikosi chake na Simba akafanikiwa kupata yale matokeo katika kipindi cha kwanza.
Yes.
Ukitazama goli la kwanza jinsi ambavyo lilipatikana ni kwa sababu ni goli ambalo limefanyiwa homework. Halijaja kwa bahati mbaya, ni kutokana na setup ya Simba waliokuwa nayo, kwa sababu jana De Tunis walikuwa wanazuia zaidi kwenye mid block kwenye 442, lakini ukitazama cheat code ya Simba jana first half alikuwa ni Kante, anaitwa Alassane Kante, ndo alikuwa cheat code ya Simba mpaka wanatoka nyuma wanafanikiwa kupeleka mipira mingi mbele.
Alassane Kante, yes. Yes.
Kante ndo alikuwa anafanya kazi. Unaweza ukasema jana alikuwa anatumika kama deep lying playmaker kwa sababu alikuwa anatembea maeneo mengi. Kuna muda utamkuta katikati ya Nangu na The Rock, lakini kuna muda utamkuta hapa na Kagoma, and then kuna muda anaenda kuombea mipira pembeni hapa, na ni kwa sababu walijua De Tunis wanazuia zaidi kwenye 442. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuibite ile laini ya kwanza ya De Tunis ambayo ilikuwa na Ogbelu na Diakite. Kwa hiyo Kante, wewe hutosimama eneo moja, badala yake utakuwa unatembea ili kuweza kupokea pass na kupeleka mipira zaidi kwenye half space. Na ukiangalia Kante akienda kuombea mipira pembeni, utamuona Gueye anaingia zaidi kwenye half space, lakini pia utamwangalia Oula naye anaingia kwenye haya maeneo. Then Chama naye yuko kwenye haya maeneo, lakini pia tunajua jana Simba ameanza na Kibu Denis ambaye pia naye anaenjoy zaidi kushuka kuwa kwenye haya maeneo ya chini zaidi. Kwa hiyo Simba kwenye half space wana watu wanne ambao wanaweza kupokea mipira. Ndio maana unaweza ukaona hata goli lenyewe jinsi ambavyo limetokea. Kagoma alirudi upande wa kulia, Kante akaenda upande wa kushoto, anapokea pass, anaweka kwa Oula ambaye alikuwa ameomba katikati ya winga na midfielder hapa kwenye half space, and then Oula anaingia anakwenda kupiga cross ambayo ilibabatizwa Kapombe akaweka goli. Kwa hiyo Kibabage, lakini aliyeomba zaidi alikuwa Aula.
Alikuwa Kibabage ambaye alipiga cross. Yes. Alikuwa ni Aura, yes.
Aula, yes. Alipokea mpira kwenye haya maeneo.
Yes.
And then goli la pili of course najiuliza ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka defense ya De Tunis ika switch off. Kwa sababu ni cross ambayo imepigwa kwenye box and then huoni kama wanafanya proper marking dhidi ya Simba ambao lazima usifie zaidi movement ya Kagoma ambayo alifanya kwamba mpira ukiwa kwenye box, mimi ni defensive midfielder lakini nitakwenda kuongeza idadi ya watu kwenye box tuweze kupata goli.
Yeah.
And then goli likaingia. Baada ya hapo of course wenzangu washazungumza jinsi ambavyo Simba ali switch off. Nadhani kama wewe ni kocha unajiuliza nifanye nini? Yaani nimekuja na setup tumepata magoli mawili and then wachezaji wana lose concentration, wanatoka mchezoni.
Anza kabla hujafika hapo.
Yeah.
Ile goli ambalo amefunga Simba la pili ambalo alifunga Kagoma. Goalkeeper alitakiwa kufanya bora zaidi.
I think hakuwa na chance.
Okay, kwa sababu nilikuwa naona kama goalkeeper alikuwa karibu sana na
Binafsi mimi nadhani defense haikufanya proper marking. Unajua kuna muda unafungwa goli, wewe golikipa mwenyewe unabaki kusema kwamba okay, sikuwa na chance.
Yeah.
Binafsi mimi siwezi kumlaumu golikipa kwenye lile goli la pili ambalo lilitokea. Kidogo Kante alikuwa na mechi nzuri and then watu watamhukumu kwa mistake yake aliyoifanya.
Yeah, kwa sababu ya ile, yeah, lakini alikuwa na mechi nzuri sana jana.
Yeah. Na huwezi kuacha kumhukumu kwa sababu ni alikuwa na option zaidi ya tatu. Simple pass, just a simple pass. And then anapiga blind pass. Mchezaji anakwenda kuintercept, anafunga goli. Na lazima usifie zaidi sabu ambazo zilifanywa na mwalimu wa De Tunis. Sabu ya anaitwa Bolia, si ndio?
Bwalya.
Bolia, si ndio?
Ndio.
Yeah.
Kipindi cha pili, sabu ya Musakin. Zile ni sabu ambazo zilienda kuwavuruga Simba total. Kwa sababu mtu atalaumu defense ya Simba inafanya makosa, lakini tukiwa tumepoteza mpira, nani anaanza kukaba? Ni timu nzima. Kwa sababu tunahitaji pressure, tunahitaji cover, tunahitaji balance. Pressure inaanzia wapi? Nyie ambao mko mbele, sisi tumepoteza mpira, ndio mnatakiwa kuanza kuweka pressure. Msiwaruhusu wapinzani wajenge mashambulizi kwa utulivu. Lakini kama mbele Kibu Dennis una relax, sijui Gueye una relax, sijui Yaula una relax, means mpira utashuka, utakuja kwenye zoni yetu. And then na Chama kama una relax, mpira utakuja, utafika. Kwa hiyo kosa la kwanza sio la hawa mabeki. Kosa la kwanza ni pale ambapo tumepoteza mpira, nyie watu wa mbele mmeweka pressure, then ndo tunakuja kwenye cover. Wakati timu inatushambulia sisi tumeweka cover, labda Kapombe yuko juu kidogo au Kibabage yuko juu kidogo, Nangu na The Rock mmeweka cover kwenye haya maeneo ambapo mafullback wametoka. Hivyo vitu Simba wanafanya. Lakini ukiangalia Simba jinsi ambavyo wanazuia, hauoni ile compactness. Yani wa juu wa juu, kiungo kiungo, mabeki mabeki. Na juzi nilizungumza hapa kwenye mechi ya kwanza dhidi ya De Tunis, nikazungumza na baada ya kucheza na Mashujaa, nikasema wameshinda dhidi ya Mashujaa, lakini sijaona pressure ambayo wanaiweka kwenye mpira wakipoteza mpira. Mashujaa waliwauliza maswali, kama watafanya hivyo dhidi ya De Tunis wanaweza kuwa kwenye wakati mgumu. Na
Kwa hiyo in fact hapo tunaongelea ni muundo wa timu sasa kwenye namna ya kuzuia Ambalo jukumu hili ni la kiufundi, sio?
of course kuzuia bado kuna changamoto kubwa. Lakini kiusahihi mwalimu utamhukumu, siwezi kukataa, lakini bado hata wachezaji wao wenyewe, kwa sababu mimi Juma, Kibu Dennis au Gueye au Aula, hawa ni wachezaji ambao ni professional players.
Ndio. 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 Ndio.
Kuna vitu ambavyo hawahitaji hata maelekezo kutoka kwa mwalimu. Kuna vitu hawahitaji kupata maelekezo kutoka benchi la ufundi. Wewe unajua tupoteza mpira tunatakiwa ku apply pressure, kwa sababu tusipokuwa na mpira kila mtu anageuka kuwa beki. Sasa kama hu apply pressure, lawama moja kwa moja tunazipeleka kwa kocha. Nijibu Juma, wewe ni professional player, si ndio?
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.